Anipee attention kama mke wake.
Oh, unataka pia kuongeleshe pia kujulie hali, umevaa nini leo, unakula nini, vitu kama hizo, si ndio?
Eh, lakini sasa kusema hiyo kusema eti miezi 2 atakuwa akifikiria nini juu ashafikiria hiyo miezi yote mwaka mzima bila kukutana na mke wako.
Eh.
Hiyo sasa hata usiwezi fikiria kama ako na mwanamke mwingine juu mwanaume gani anaweza ishi mwaka mzima?
Mm. Wewe bwana Maina, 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 tafadhali.
Eh.
Mimi hata mimi sasa unanichokesha bwana. 2 months unafikiria nini bwana Maina? Na mke wako anakulilia kwamba anakuhitaji. Eh? And we are in the month of coldness. Cold. Very cold month. Maina, unacheka nini Maina? Maina, wacha kucheka wewe.
Radio Jambo patanisho.
Ya basi, karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 35. Saa 2 na dakika 35 ikiwa unasikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo bwana Ghost Mulee ni huyu shabik ambaye anasema, jambo patanisho, mimi ni Justus Ochieng kutoka maeneo ya Yala, Siaya County na ana miaka 35. Naomba nipatanisha na mke wangu anaitwa Namarome Mulongo ambaye ana miaka 33 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 15 na tuko na mtoto mmoja na nilimpata na watoto wanne. Nilikosana na mke wangu February 2024, hiyo ni last year eh? Baada ya mimi kutoka tu kazi na nikampata tu ameenda na kubeba vitu vyake vyote. Kwa hivi sasa mimi niko hapa Dandora na yeye ako kule maeneo ya Korogocho na akanipatia namba ya mke wake.
We.
Okay, kwa hivyo bwana Justus, ningependa tukupigie simu utueleze mambo yako ili tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba
Please enter your password followed by the pound key.
tafadhali shika simu yetu ili tuweze kusikia
Thank you.
mambo yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Hello?
Halo,
Justus, habari gani?
nzuri sana.
Kuna mahali unaweza ongea, uko mahali unaweza ongea vizuri? Hii ni patanisho eh?
Yes, niko mahali pako sawasawa.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ah, Bwana Gidi,
Mm.
nilikuwa na bibi, nilikuwa nakaa bibi yangu
Mhm.
ambapo tumekaa naye sasa hivi karibu ya miaka 15.
Mm.
Sasa hali tu mambo yayo, naona makanisa au maaskofu ambao wako kwa vibanda hawa.
Mm.
Yeah, ndio kunaye askofu wa kibanda anaitwa Apollo, ndiye alikuja akamchanganya na akamtoa kwa nyumba ati anamuoa.
Mhm.
Sasa alipomtoa kwa nyumba ati anamuoa, wakaenda sehemu zile za City Court.
Mm.
Sasa alipoenda na yeye kule akamwachanisha tena huko, akarudi sasa akamwachanisha na familia hii yenye nilikuwa nayo na yeye.
Mhm.
So sasa amerudi huko Korogocho huko ndiye anakaa huko. So anajaribu kutumanisha, juzi ametumanisha kidogo watu ya kwamba anahitaji kuongea na mimi, watu wa kifamilia.
Mm.
Nikasema siwezi kuongea naye tu hivyo hivyo hivyo, mpaka lazima nitafute kwa ukweli, aongee kwa ukweli ambao naweza ridhika kama ni ukweli, kuna vile ananitafuta.
Mm.
Yes.
Sasa nani huyo alikuwa ametumwa akutafute?
Amekuwa ametuma ndugu yangu mdogo, kunaye ndugu yangu mdogo ako kule huko nini Migori,
Ndugu yako.
ametuma ampigie simu, akanipigia simu akaniongelesha.
Mm.
Yeah, so nilikuwa nahitaji kujua ukweli wake na mambo yake, kama ni ile mbaya kwa ukweli ama ni mambo ya story ambayo alikuwa anapiga tu na yeye nijue.
Lakini wewe uko tayari kurudiana na huyu mke wako?
Nimetoka naye mbali na nimepeleka mahali, ni bibi yangu, ni mke wangu, ako na mtoto wangu. Saa hii mtoto grade 7, sina ubaya na yeye kwa sababu huenda alikuwa anafanya mambo ambayo aelewa anafanya nini.
Kwa hivyo wewe unasema kutoka kwako ilikuwa ni kwa sababu ya huyo mchungaji.
Paul wa Efeso, kanisa Efeso hapa Korogocho pale.
Okay, ndugu yangu usitaje jina la sababu yeye hayuko kwa hii kesi eh? Usitaje usimtaje.
Yes, Bwana Gidi, lakini ni kitu ambaye alikuwa kuna utenii kabisa, kuna ushahidi kwa kutosha.
Ndio, hata kama una ushahidi lakini hayuko kwa hii kesi. Angekuwa kwa hii kesi angejitetea, lakini hayuko kwa sasa. Kwa hivyo wewe sema tu ni mchungaji, lakini usimtaje majina hewani tafadhali eh? Kwa sababu hayuko hapa kujitetea eh? Na tuwezi kuamini tu yote ambayo unatuambia hapa hewani eh?
Okay.
Kwa tuko redioni linasikizwa na Wakenya wengi eh?
Okay.
Kwa hivyo ni mchungaji ndiye unadai kwamba alikupokonya mke.
Kwa Bishop wache mchungaji Tito.
Bishop, hata bishop bado anyway, ni bishop, unataka nimuite bishop.
Mchungaji
Kwa hivyo bishop ndiyo alikupokonya mke,
Yeah.
lakini mke wako sasa hivi anaonyesha dalili anataka kurudi.
Ya, ametumanisha ndugu yangu sasa, nikasema simwendee tu direct, wacha nimwendee, aliongea ukweli kwa watu, ndio tukuamini ako na ukweli ambaye anasema.
Na wewe pia unasema uko tayari kumpokea ikiwa ataeleza ukweli eh?
Yeah, kabisa.
Haya, kwa hivyo shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Okay.
Haya, usikate simu tafadhali, usikate simu, wacha tumtafute mke wako. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44 tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile ndugu amejieleza, anasema alikuwa na mke ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 15, lakini anadai kwamba kuna mchungaji ama bishop fulani ukipenda, ambaye ni kama alimpokonya mke na akakaa naye kwa muda lakini anasema ni kama sasa wamekorofishana huyo bishop pia. Sasa ni kama anataka kurudi, ameanza kutuma emissaries, ametumia ndugu yake mdogo kuweza kuwasiliana na huyu ndugu, na huyu ndugu anasema yeye angependa tu huyu mke wake ni kama aseme ukweli kitu fulani hapo, yani ni kama yani aweze
afungue roho.
aseme mambo yake kabla yeye kukubali pale. Lakini pia ukimsikiza vile anasema bado anamhitaji huyu mke. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mke wake tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na sijui kama pia alikuwa anataka kumulika huyu bishop ama namna gani, kwa sababu alikuwa anamtaja taja sana na inaonekana huyo bishop alimuumiza roho.
Please enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo wacha tumtafute.
Bimulongo
Ngoja kidogo,
Password incorrect.
simu ya nani imekatika kwanza, ya Justus.
ya Ochieng.
Wacha tuanze na yeye kwanza. Nashangaa kwa nini simu yake inakatika.
Please enter your password. Thank you.
Simu ya Justus imekatika, kwa hivyo tunamtafuta tena kabla tumpigie. Ama ameshika simu nyingine, labda amepigiwa simu akashika. Bwana Justus, tafadhali usishike simu nyingine, tunataka kumaliza hii patanisho yako vizuri tafadhali eh?
Please enter your password.
Sababu naona simu yake inakuwa busy tena, huenda kuna simu amepigiwa wakati ndio imeingia sasa. Hey, Justus,
Yes, Bwana Gidi.
usikate simu tafadhali, napigia mke wako sasa hivi eh?
Okay, sawa sawa.
Na usishike simu nyingine, mtu akikupigia simu usishike eh?
Sawa.
Aya, kidogo tu tumtafute huyu mke wako. Namba yake inaisha na 88 kweli.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo tunamtafuta mke wake ambaye alisema aitwa nani? Mulongo.
Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Yes.
Yeah.
Na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Yeah, nasikiza.
Huo unasikiza eh?
Eh.
Sasa unaitwa Namarome.
Eh.
Ah, sasa Namarome, kuna mtu ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kwamba mlikuwa mnaishi pamoja kwa zaidi ya miaka 15, lakini kuna vile mlikosana kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo alikuwa naomba kama kuna vile mnaweza elewana,
Mm.
kwa sababu anasema kuna vile huyu anaitwa Justus Ochieng.
Ni nani huyo? Oh.
Unamfahamu eh?
Yeah, namfahamu.
Ni mume wako ama amekuwa mume wako ama nini ilitokea?
Ni mume wangu.
O, ni mume wako hadi sasa hivi unamtambua kama mume wako eh?
Hapana.
Oh, kuna vile mlitengana kidogo.
Yeah.
Ah, okay. Kuna mtu hapo karibu unaongea naye ama kuna mtu ambaye anakuzuia kuongea? Eh?
Ah, sitoi.
Kwa sababu nasikia ni kama kuna mtu, unajua hii microphone ni very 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 sharp. Tunaweza kusikia mtu akiongea hapo kando.
Bwana Gidi,
Justus unasema nini?
huyo ni msichana wangu, anaitwa msichana wangu huyo, sio mama yake, huyo ni msichana wangu huyo.
Hata mimi nilikuwa nashangaa hiyo sauti si kama ya mama.
Huyo ni msichana wangu Gidi.
We msichana,
Yeah.
mbona upatii mama simu? Mama yuko wapi? Mama hayuko karibu?
Mama. Yuko karibu naye.
Ah, ah. Mwanadada, unaitwa nani mwanadada kwanza?
Mimi naitwa Charity.
Charity.
Yeah.
Charity, kwani mama yuko wapi?
Mama yako Dandora.
Oh, mama ako Dandora.
Yeah.
Okay, na unamtambua baba Justus?
Yeah, namtambua.
Unamtambua eh?
Yeah.
Na mama anafanya nini Dandora?
Mama.
Eh.
Ngoja tu kiasi, hata mimi ndo hapa hivi hata kwa barabara nateremka Nairobi yenye penye yako.
Nani? Atunafanya nini?
Nasema
Mm.
nateremka tu kidogo, tunampelekea simu. Muongee na yeye.
Kwani ni mbali?
Na yeye.
Ni mbali.
Ni karibu kufika.
Dakika ngapi?
Kaya dakika 5 tu.
Hey, dakika 5 itakuwa nyingi. Unajua tuko kwa redio.
Basi moja, hata basi nikimbie. Hata navuka barabara.
Unavuka barabara. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo
Bwana Gidi, hao watoto wangu wanapenda sana, in fact hata huyo msichana.
hebu muongeleshe basi, mbona usimuongeleshe hata salamu, salimia mtoto wako basi bwana Justus.
Charity,
Yes.
mama wapi?
Mama,
Yeah.
mimi siko karibu na yeye, nilikuwa nakwambia, nilikuwa navuka barabara, nilikuwa nampelekea, nilikuwa hata naenda huko hivyo hii asubuhi hii.
Sawa sawa basi, sijui sasa vile utampatia simu penye unasema hapo sasa, kwa sababu sasa unajua tuko hewani.
Yeah, nampelekea simu tu, mimi ndamwambia tu wanataka kuongea na wewe tu kidogo.
Yeah.
Mm.
Hai.
Eh.
Haya,
Lakini yeah, okay.
kwa hivyo Charity tukupatie dakika ngapi hivi?
Dakika moja tu nakimbia tu, nafika tu saa hizi.
Haya, haya, vuka barabara basi, vuka barabara upelekee mama simu eh?
Sawa. Sawa.
Haya, kata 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 simu yako.
Sawa.
Haya. Justus, usikate simu yako wewe.
Sawa bwana.
Justus,
Yes.
huyu msichana wako anatuambia ukweli eh?
Huyu msichana wangu anasema ukweli, hata amekuwa zaidi mstari wa mbele kusukuma kila wakati, hata nitafuta niambie daddy, mimi nahitaji tu tukae pamoja kwa vile nilikuwa na mama.
Mm.
So ni watoto ambao wananipenda sana, sio wabaya, wananipenda kabisa,
Ni watoto ambao wanakupenda, okay, na wanakuheshimu pia.
wananiheshimu kabisa.
Lakini nimeshangaa tu wakati nilianza kuongea naye vile anakubali kila kitu. Unajua hapo alinishangaza.
Kimuuliza unaitwa na Maroma, akasema eh.
Pesa alikuwa anataka kujua ni nini inaendelea ama ni nani hivi, yani kwa ajili yako na simu ya mama yake labda.
Oh, alikuwa anataka kujua nani anamuongelesha eh?
Yeah.
Okay, na labda umejaribu kuleta watu wa karibu wawalete pamoja ama watu wa kanisa?
Sasa unajua mambo vile yalifanyika namna hivyo, ikawa sasa yeye mimi nikasikia kifa, mimi nikakuja baadaye tena hata nikapata nyumba ingine vile naongea namna hivyo, niko na nyumba ingine.
Mm.
Lakini sasa jinsi vile ni ametumanisha, nikaona wacha nifikirie, kwa sababu nimetoka nao mbali, ni bibi ambaye nimepelea hata watu wa familia yao walijaribu sana kumkashifu kabisa.
Mm.
Lakini nini kuwa mbaya kati yake na huyo mchungaji? Juu watu walimweleza wenye wanajua huyo mchungaji, wakasema ni kama anatumianga vitu za madawa madawa za kufunga watu macho.
Na wacha nikuulize, wakati alienda kwa huyu mchungaji, alihama kwake ama alimkodishia mahali ama ilikuwa namna gani? Sijaelewa hapo.
Sasa huyo mchungaji pia aliwacha bibi yake kupenya, alikuwa anakaa huko pande za Umoja hapa.
Mhm.
Sasa hata huyo mchungaji tukapatana, bibi ya huyo mchungaji na mimi wote tukapatana kwa hiyo kanisa hapo, tunakutana, huyu anatafuta mzee wake ambaye ni bishop hapo, na mimi natafuta bibi yangu, nimeambiwa amechukuliwa na bishop hapo. Tukawa sasa tumepatania hapo sisi wote, mimi na pande yangu natafuta kwangu, na yeye pia mama anatafuta tena kwa kwangu.
Mm.
So ikawa namna hiyo, mama akaniambia hapana, huyu nimemfumia mambo hiyo anafanyanga tena, narudi nyuma, namrudisha kwa nyumba, lakini huyo msichana ambaye bibi yako amefunikwa macho, baadaye atalia, atatupanishwa, atalia.
Kwa hivyo waliishi pamoja ama ilikuwa ni ile tu kuenda kando kando ya ndoa?
Hivi nilifanya sababu tukaenda mpaka nakuambia, mpaka nikafika kwa nyumba penye walikuwa wanaishi, nika huyo jamaa kuja kwa nyumba.
Okay, kwa hivyo waliishi pamoja kwa nyumba. Okay, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Walihama wakaishi pamoja kwa nyumba eh?
Yes, hata kuna kitendo walifanya hata mpaka nikachukua OB nikaenda mpaka Bitiri, lakini nikakuja nikaangalia watoto wangu akiniambia, baba, wachana na hiyo maneno tu utaumiza mama kwa hiyo kesi.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kuona kama Charity amefika kwa mama eh?
Okay.
Haya, dakika moja tu, shikilia kidogo. Sababu tayari tumechukua dakika kama 2-3 hivi. I hope Charity amefika ili
Please enter your password followed by the pound key.
huyu jamaa aone kama ataweza kupatana na huyu
Thank you.
mkake ambaye angetamani sana aweze kurudiana.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Aya.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Sasa
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
namba ya Charity imeenda mteja. Haya, wacha nirudie tena, huenda labda ni network, lakini wacha nirudie tena.
Please enter your password followed by the pound key.
Ama mama amemwambia zima hiyo simu, sitaki mambo ya huyo ndugu, ama sitaki kuongea hewani.
Thank you.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya, simu imezimwa, simu imezimwa.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Haya, wacha nirudi kwa Justus. Justus,
Yes, bwana Gidi.
sasa simu imezimwa ndugu yangu.
Yes.
Mm.
Nadhani ya kwamba wanasikiza kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji tu hapa nipate neno yake mwangaza wake kabisa, mambo ya giza
Mm.
nilikuwa nahitaji, kwa sababu mimi niko na nyumba na anajua vizuri na najua mambo ya nyumba yangu, mimi naendelea nayo tangu aende huko, yeye akalemewa.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka kusikia kwa sababu anatumanisha maripoti zake.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka kama ni ukweli yale ambayo anazungumzia, tusizungumze, tusikisikia Wakenya hata wakimsaidia kusikiliza.
Okay, kwa vile inaonekana ni kama labda huyo mama yuko karibu anasikiza na labda alienda ameambia mtoto azime hiyo simu. We are just speculating, tunafikiria tu labda huenda imeenda vile. Labda utumie njia nyingine, labda hawa watu ambao wanatumwa kwako Uwaambie wapange mipango ili muweze mkutane ana kwa ana mzungumze.
Yeah.
Hiyo si itakuwa sawa ndugu yangu bwana Justus?
Ni sawa, itakuwa sawa, lakini sasa ni vile mambo, unajua kiti mtu mchanja, unajua tu uchanja ukiwa kwa mtu, sababu kitu ikiwa straightforward haiwezi enda hivi. Sasa mimi na mtu ni mtu straightforward. Ndio maana nilikuwa nataka kuelewa. Hata tena ikikuja mtoto simu tena kuzima, si unaona hiyo kuna chance ya mahali fulani kama anataka kunizungusha kunirudisha tena nyuma.
Lakini kama umeshagundua kwamba ni mjanja, bona ung'ang'ane urudiane na yeye ndugu yangu?
Sasa kulingana na jinsi vile napiga simu kwa ajili ya watu mabrother zangu, nawatuma, nawaambia, nawatuma. Ndio maana nilikuwa nahitaji leo nipate ukweli wake leo.
Lakini kwa bahati mbaya hatujaweza kumpata kwa sababu amezima simu. Kwa hivyo itabidi ukubali, na labda kwa mengi zaidi tupatie wanajambo waweze kupatia ushauri, eh?
Yeah. Asante bwana Gidi.
Aya, ikiwa labda ameweka redio anakusikiza, hebu mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie tu ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes, sasa mimi namwambia na Marome, mimi nilikuwa nimependa sana, lakini yale ambayo ulinitendea na ule askofu ambaye ulitenda nayo yalinirudisha nyuma. Hata simu ambazo unatumanisha nafikiria sana kupitia kwa watoto, kuwapigia kwa simu ambazo unatumanisha, lakini sasa we mwenyewe ndio unajaribu kufail, lakini boma liko lako kwako wewe. Ukihitaji kuenda kwa boma huko na watoto, boma liko sawasawa. Mimi sina upingamizi na wewe, ila tu wakati mwema Bwana Gidi. Ghost, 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 sijasikia sauti yake akicheka bwana. Unajua nafurahianga sana
Niko hapa mzee. Mzee niko hapa. Nilikuwa nasikiza tu habari zako.
Ghost.
Yes.
Aya, anasikiza habari zako na anafuatilia historia yako. Kwa hivyo kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa wanatoa ushauri baada ya habari za saa 3, msikilizaji.
Radio Jambo patanisho.
Ya basi, karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 35, saa 2 na dakika 35 kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi ya kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, naona ujumbe wake hapa, anasema hello Radio Jambo, ni Valerian Bosibori kutoka Nyamache, lakini kwa hivi sasa anasema Komoranga kikazi, na anasema naomba munisaidie niweze kupatana na mume wangu Frank Maina ambaye ana miaka 26. Anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu last year baada ya yeye kuniacha kwao na kuniambia ameenda Nairobi, kisha akakaa huko mwaka mmoja, na nikimwambia akuje anasema tu hajapata offer, na akanipatia namba ya Maina. Okay.
1 year.
Maina ameacha Bosibori Murang'a.
1 year.
Yeye amekuja Nairobi 1 year, anasema hajapata offer. Haya, wacha tumpigie Bosibori tusikie asemaje na tuone kama tutamsaidia. Kwa hivyo naomba mwanadada uweze kushika simu yetu
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone kama utaweza kupatana na huyu ndugu.
Thank you.
Hello.
Hello, habari gani? Hii jina yako ya kwanza ni ngumu. Valerian.
Eh, nzuri sana Gidi.
Hivyo ni Gidi hapa na Ghost. Tumeona hii message yako, unasema eti nini ilitokea kati yako na Maina?
Eh, huyo Maina nilikuanga na yeye maisha mazuri hapo nyuma.
Mlikuwa na yeye maisha mazuri hapo nyuma.
Akakuja ikafika maisha ikakuwa ngumu juu hakuwa na kazi. Akasema acha atokee Nairobi atafute kazi. Akaenda huko Nairobi, nikimpigia simu ananiambia hajapata kazi.
Akaniacha kwao, maisha ni ngumu, nikaanza kuenda vibarua vya 200 200, ninanunua chakula kwa nyumba.
Mm.
Sasa unaona, nikakaa huko kwao karibu mwaka mzima na miezi 8 hajawahi kutokea.
Mm.
Sasa ni akaanza akapata kazi, akaanza kunitumia, ananitumia 200, ananitumia 500, 300, hiyo ndio alikuwa ananitumia.
Mm.
Sasa wakati nikamwambia
Mhm. Mhm.
akuje nyumbani, ananiambia sijapata off, sio kwa kazi sipatangi off.
Mm.
Na mimi sasa nikamwambia ukipata off utakuja. Hiyo mwaka mzima yote, kwani wewe unaishi aje?
Yaani mwaka mzima hajapata off.
Anakaa huko Nairobi tu.
Na ni kazi gani yeye anafanya?
Mimi sijui, hata sijui kwenye anakaa.
Haujui mahali anakaa, hujui anafanya kazi gani, lakini anakuambia hajapata off.
Hapatangi off kwa kazi.
Na ukimpigia simu hiyo ndio story anakuambia.
Nikimpigia simu
Mm.
sometimes ananiambia niko busy.
Mhm.
Sasa mimi nashindwa kuunderstand na anipeangi attention.
Mm.
Sasa nikakaa kwao, siku moja akanipigia simu akaniambia
Mhm.
ati nimeambiwa unaleta wanaume kwa nyumba, wewe ni malaya.
Mhm.
Akanitukana akaniambia toka kwangu nikuacha hapo hapo.
Akwambia utoke nyumbani.
Sasa mimi nikamuuliza nitatoka aje na uyuko na wewe ndio uliniacha hapa, basi ukuje unitoe wewe mwenyewe.
Mm.
Akaniambia siwezi kukutoa. Nikamwambia mimi hizo vitu zenye unaambiwa na watu, ananiambia si vitu mingi anaambiwa na watu, sasa sijui ni vitu gani.
Mm.
Sasa mimi nikatoka huko nikakuja kwa mamangu, niko hapa kwa mamangu Murang'a,
Mhm.
lakini tunaongeanga na yeye sometimes ananipigia simu ananiambia mtoto ako aje, patia mtoto simu.
Okay. Mtoto ana miaka mingapi sasa hivi?
Ako na mwaka 1 na miezi 8. Alimwacha mwaka 1 na miezi 9 saa hii.
Mm.
Alimwacha kaa anatambaa, saa hii anatembea, saa hii ni mtu mzima.
Aya, kwa hivyo wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka huyu Maina uweze kujua msimamo wake kama bado mko pamoja, kwa sababu naona tayari umetoka kwa hiyo boma.
Tayari nimetoka, lakini unaona venye niko kwa mamangu hapa, ananipigianga ananiambia ngoja nitafute nyumba, sometimes ananitukana ananiambia ngoja nikupigie kama tunaweza rudiana.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kama tuko pamoja ama ameoa mwingine, lakini kupenda kwangu ni ile eti turudiane, tulee mtoto pamoja, juu hakuna makosa ingine, anaambiwa mambo za watu
Mm. Mm.
na yeye anafuata mambo za watu.
Okay, kwa hivyo ungependa kujua kama kuna uwezekano kama mnaweza endelea maisha kama bibi na bwana, eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi, tunamtafuta baada ya dakika moja hivi, eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, Bosibori. Tunampigia Maina sasa hivi. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44. Tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo. Tayari umesikia vile huyu mwanadada Bosibori amejieleza, sema alikuwa na ujamaa, umeishi kwa boma kama bibi na bwana, lakini hali ya maisha ikamlazimu aende na kutafuta kazi, lakini amekaa zaidi ya mwaka mmoja bila kurejea nyumbani. Huyu mwanadada akimfuatilia anasema hajapata ofa. Kazi yenyewe huyu mwanadada hajui ni kazi gani anafanya. Mahali anaishi hapa Nairobi pia mwanadada hajui. Ikabidi mwanadada achomoke akayarudi kwao kwa mama yake. Kwa hivyo anakaa na mama yake pale, lakini licha ya yote anasema angependa waweze kurejesha mahusiano ili aendelee na maisha na bwana Maina.
Uhusiano.
Kwa hivyo wacha tumpigie Maina. Nimewekewa namba yake hapa ili tusikie naye anasemaje
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba tuweze kumpata Maina, tuone kama ataweza kupatana na huyu mwanadada. Hello.
Hello.
Hey, Maina.
Hey.
Hey, habari.
Hello.
Hey,
Niambie.
uko mahali unaweza ongea?
Kidogo tu.
Nasikia kuna kelele hapo kidogo.
Dakika moja.
Oh, dakika moja usikate tafadhali eh.
Dakika moja tu nakuflash.
Usikate. Maina amekata simu. Nimemwambia sikate lakini
Hadi afanya kazi gani huyu?
Okay, acha nimtafute tena. Ameniambia dakika moja.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Ama kwa matatu. Maina.
Hello.
Unanipata Maina?
Nakusikia.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna mrembo fulani ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo akisema kwamba umempotelea. Na alikuwa naomba kama mnaweza, anaitwa Bosibori.
Nani huyo?
Yeye ametutumia message hapa Radio Jambo akisema umepotea na angependa kujua msimamo wako kama bado mko pamoja ama ulishamuacha.
Nilishamwambia sijui, so I don't know alichukulia aje, but nilishaongea na yeye.
Oh, ulishaongea naye, ulishamwambia msimamo wako?
Nilishamwambia.
Ah, kwa hivyo ni kama umeshamuacha ama namna gani? Ama usha move on na maisha yako ama namna gani?
No, nilimwambia atulie kwanza, nitamwambia.
Oh, ulimwambia atulie.
Yeah.
Ah, yuko hapa kwa line, Bosibori. Umesikia vile mzee anasema?
Ananiambia ati angoja afikirie, anipe attention. Sasa mimi nashindwa kuunderstand msimamo wake ni gani, tutarudiana ama bado nitaendelea kuteseka. Juu mimi nashinda nikikunywa maji, sikuli na mfikiria juu nampenda sana huyu.
Haya, muongeleshe basi, ndio huyu hapa.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Nini unacheka?
Niambie. Asi nimeshangaa shwari.
Unajua Frank, mimi nashindwa kukuunderstand. Nimetuma message kwa Radio Jambo labda wanisaidie ndio unielewe.
Hapana, si nilikwambia utulie kwanza nitakupea jibu. Sasa kwani
Naendelea kutulia lakini sipei attention. Sijui kama mimi ni mke wako ama ni girlfriend. Juu mimi nashinda nikikunywa maji nikikufikiria sana, na wewe ni binadamu kama wengine, ni kama huna huruma. Mimi nilituma Radio Jambo labda wanisaidie kama tunaweza elewana na wewe.
sawa basi nitakupigia nitakwambia.
Maina, acha nikuulize. Huyu Bosibori bado namtambua kama mke wako, mpenzi wako ama umemweka wapi? Kwa sababu anahangaika jamani, bwana Maina.
1 year 8 months.
Pia nataka kujua kama mimi ni mke wake ama ameniweka namna gani, juu mimi naumia bibi.
Na nakuelewa Maina.
Yes.
Huyu ni nani kwako?
Si ni mke wangu ama?
Lakini mke wako namna gani na umemweka parking for a whole year, mwaka mzima hajakuona. Unafanya nini hapa Nairobi bwana Maina?
No, si mwaka mzima. Aliwaambia kitu yenye alifanya.
Alifanya nini?
Angesema kwanza kitu yenye ilifanya nikamweka parking.
Ni nini alifanya? So tuambie, tuko hapa, tuambie huko mahakamani. Tuambie.
Sijui, it's a long story, alafu niko job, so sitaweza kuongea yote kwa sababu niko busy hapa.
Oh, kwa hivyo oh, uko job. Hatutaki kuchukua time yako pia. Kwa hivyo ningependa tumalizie kwa ufupi. Lakini wacha nikuulize Maina, unafanya nini Nairobi?
Nairobi nafanya hapa Tuliza Scan 4.
Oh, unafanya Carrefour, okay. Kwa hivyo unafanya, uko na kazi unafanya. Na unaishi peke yako ama unaishi na mwanamke mwingine?
Yeah. Hapana, naishi peke yangu.
Maina, tuambie tu kweli jamani. Tuambie tu kweli.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli. Hata yeye anajua.
Unaishi peke yako. Kwa hivyo Bosibori anaweza kukutembelea?
Haina shida.
Unajua nini Gidi?
Ngoja Bosibori. Sema Bosibori, unasemaje?
Gidi, unajua nini? Kuna siku Ameniita Nairobi, akanifanyia shopping kidogo ya mtoto, lakini Gidi hakunionyesha kwenye anafanya kazi hata kwenye anakaa.
Maina, mbona ulificha mke wako mahali unaishi jamani? Eh?
Hapa sikumficha ni ile
Hello?
Eh.
na kwa vitu zenye alikuwa amenifanyia, ndio maana sikuwa nataka hata tukaribiane na yeye.
Oh, kuna vile bado umekasirika, hujamsamehe bado mambo ambayo alifanya.
Kumsamehe nilimsamehe, nikamwambia atulie.
Alafu Gidi
Eh.
Eh.
Eh, Bosibori sema.
hiyo siku
Mm.
alikuwa anataka kuninyang'anya mtoto eti akae na yeye tuachane na yeye. Hata ananiambianga nimpeleke mtoto tuachane na yeye. Sasa mimi nashindwa.
Mm.
Anaweza kaje na mtoto mdogo na mimi sijamkosea. Nimejaribu kumwambia yangu yote, sijamkosea venye anafikiria, labda anafikiria nimekaa na wanaume wengine, Gidi una understand venye yeye anafikiria.
Mm.
Jaribu kumwambia kama unataka kujua ukweli basi nipeleke hospitali unipime uone kama ni ukweli.
Mm.
Ukipata ukweli uniache na mimi niseme labda hiyo makosa nishaifanya.
Mm.
Yeye ananitukana, ananiambia malaya, ananiambia we unatafuta wanaume wengine. Sasa mi nashindwa, nimeishi niki hii Gidi mi nimekonda juu yake, juu sikuli, nashinda nikikunywa maji tu kumfikiria tu kila wakati.
Okay, nakuelewa Bosibori. Maina,
Yes,
mimi naomba Maina tafadhali ambia tu huyu mwanadada ukweli wa mambo. Kama uko na mtu hapa Nairobi ni sawa, kwa sababu ni uamuzi wako. Mwambie tu mimi niko na mtu hapa Nairobi na wewe pia naweza kushughulikia hivi na hivi, ama yani unaweka tu mambo wazi, kwa sababu itakuwaje kwamba unamtambua kama mke wako anakuja kukutembelea na umuoneshi hata kwako, hata mahali unafanyia kazi? Jamani, hiyo ni nzuri kweli Bwana Maina?
si mzuri, lakini unajua yeye ndiye alipost kila kitu.
Kwa hivyo Maina, unatuhakikishia kwamba huyu ni mke wako, unamtambua kama mke wako.
Eh, lakini nilimwambia kwanza nitulize akili yangu kidogo kwa vitu zenye alifanya.
Okay, utatuliza akili kwa muda gani? Muda gani?
Si mrefu tu nitamwambia
When?
soon, like 2 months from now.
From 2 months from now, tuko August, kwa hivyo Oktoba.
Yeah.
By October utakuwa umeshamwambia.
Nitakuwa nimeshamwambia kitu anafaa kufanya.
Okay, lakini kwa sasa unashughulikia mtoto, utakuwa unashughulikia mtoto?
Mtoto anajua, najua haki yake, namshughulikia.
Huo unamshughulikia.
Yeah.
Okay, Maina, will I be wrong nikisema uko na mwanamke hapa Nairobi?
Sina mwanamke kwa sababu nakaa na sistangu.
O unakaa na dadako?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo hauna mwanadada, hauna mwanamke mwingine ambaye umemweka Nairobi.
Hapana,
Okay. Kwa hivyo in the meantime, Bosibori anaweza kupigia simu wakati wote muongee.
anapiganga kila siku, anaongeanga.
Mnaongea.
Yeah.
Okay. Haya, Bosibori.
Unajua Gidi anipei attention, shida yake ni kunipigia na kuniambia mtoto tu, anipei attention kama mke wake.
O, unataka pia kuongeleshe pia, kujulie hali, umevaa nini leo, unakula nini, vitu kama hizo, si ndio?
Lakini sasa kusema hiyo kusema eti miezi 2 atakuwa akifikiria nini juu ashafikiria hiyo miezi yote, mwaka mzima bila kukutana na mke wako.
Eh.
Hiyo sasa hata usiwezi fikiria kama ako na mwanamke mwingine, juu mwanaume gani anaweza ishi mwaka mzima?
Mm. Wewe bwana Maina, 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 tafadhali. Mimi hata mimi sasa unanichokesha bwana. 2 months unafikiria nini bwana Maina? Na mke wako anakulilia kwamba anakuhitaji. Eh? And we are in the month of coldness. Cold. Very cold month. Maina, unacheka nini Maina? Maina, wacha kucheka wewe. Hii.